Moja, Mheshimiwa Rais amealikwa kama mgeni rasmi kwenye sherehe za miaka 59 wa uhuru wa Zambia, namba moja. Namba mbili, amealikwa kufanya ziara ya kitaifa, state visit, nchini Zambia. Namba tatu, amealikwa katika kongamano la biashara na uwekezaji kati ya Tanzania na Zambia. Pia ni tukio jingine litakalojitokeza. Sasa mwisho na sio kwa umuhimu, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia amepata heshima ya kualikwa kuhutubia bunge la Zambia. Kwa hiyo na jana bunge la Zambia limetoa azimio la kutengeneza kanuni kwa ajili ya kuwezesha Mheshimiwa Rais kuhutubia bunge la Zambia. Sisi tunaamini ni heshima kubwa sana kwa rais wetu na kwa nchi yetu. Kwa hiyo sasa nimalize kwa kusema kwamba ziara ya Zambia ni ziara ya kimkakati, ni ziara muhimu. Zambia ni ndugu zetu, ni rafiki zetu. Tunashirikiana katika maeneo mengi na maeneo mbalimbali, watu wetu wanashirikiana na kutegemeana. Chumi zetu zinategemeana. Ustawi wa Zambia unategemea ufanisi wa mambo yetu hapa, na pia hata sisi ufanisi na ustawi wa watu wetu unategemea fursa zilizoko Zambia. Kwa hiyo ziara hii ni ya umuhimu mkubwa sana, na Mheshimiwa Rais amepewa heshima kubwa ya, kama nilivyosema awali, ya kuwa mgeni rasmi kwenye sherehe za miaka 59 ya uhuru wa Zambia. Amepewa heshima kubwa ya kushiriki kwenye kongamano la biashara na uwekezaji kati ya nchi mbili. Amepewa heshima kubwa ya kuhutubia bunge la Zambia. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tumewaita kuwaeleza, na idadi ya wafanyabiashara ambao watashiriki kwenye kongamano kutoka Tanzania wamefikia takriban 100. Ni wafanyabiashara wakubwa ambao wanawekeza nchini Zambia, wanafanya biashara nchini Zambia au wanatafuta fursa katika nchi ya Zambia. Na tunaamini kwamba baada ya ziara hii basi zile changamoto zilizokuwepo za kufanya biashara kati ya nchi zetu mbili zitaondoka na tutaimarisha mahusiano kati ya nchi zetu mbili. Sasa kuna mambo makubwa matano niyazungumze ambayo yanaendana na yale malengo. La kwanza, bandari. Bandari yetu ya Dar es Salaam ni muundombinu ambao unahitaji soko. Na kama mnafahamu, bandari zinashindana. Bandari ya Dar es Salaam inashindana na bandari nyingine katika ukanda huu. Kwa bandari wakati wote, ili iendelee kuwa chachu ya uchumi kwenye nchi, lazima ipate soko, lazima ipate mzigo. Na ukitazama bandari yetu Dar es Salaam, moja ya soko lake kubwa ni mzigo wa Zambia. Kwa miaka mingi soko kubwa la bandari yetu limekuwa ni mzigo unaoenda Zambia. Na sasa hivi takriban 80% ya mzigo wote wa bandari unaoingia bandari ya Dar es Salaam na kwenda nje ya Tanzania, mzigo wa transit unapitia kwenye mpaka wa Zambia, aidha kama unaenda Zimbabwe, DRC au Zambia kwenyewe. Kwa hiyo utaona jinsi gani nchi ya Zambia na umuhimu wa mpaka kati yetu na Zambia kuwa madhubuti, kuwa na ufanisi ni muhimu kwa mapato na uhai wa bandari ya Dar es Salaam. Nchi yenyewe ya Zambia, kwa Zambia peke yake 25% ya mzigo wote unaoingia bandari ya Dar es Salaam unaenda Zambia. Zambia na DRC ndio zinashindana namba moja na namba mbili kwa utegemezi wa bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo Kwa kuwa bandari ni rasilimali kubwa kwa nchi yetu, kwa kuwa tunataka iendelee kustawi na kunawiri, ni muhimu soko la bandari ya Dar es Salaam likawa la uhakika. Kwa moja ya madhumuni ya ziara hii ni kuenda kuwahakikishia wenzetu wa Zambia, Mheshimiwa Rais na ujumbe atakaoongozana nao, kwamba bandari ya Dar es Salaam bado itaendelea kuwa tegemeo kwa wenzetu wa Zambia katika kufanya biashara yao ya kimataifa. Kwa hiyo bandari itakuwa ni hoja kubwa sana katika safari hii, ufanisi wa bandari, uwezo wa bandari na kadhalika. Kwa hiyo ni hoja ya kwanza katika. Ya pili ni Tazara. Kama mnafahamu, reli ya Tazara ilijengwa miaka 60 kwa ushirikiano wa nchi tatu, Tanzania, Zambia na China, na miaka 70 ilitegemewa sana katika usafirishaji wa mzigo kutoka Dar es Salaam kwenda Zambia na kutoka Zambia kuja Tanzania na kwenda kwenye masoko ya dunia. Na huu ni muundombinu wa kimkakati, lakini hapa katikati reli ya Tazara ilisuasua. Kumekuwa na jitihada mbalimbali za kuifufua na kuichangamsha reli hiyo, na sasa makubaliano yamefikiwa kati ya nchi zetu mbili hizi kuhusu namna mpya na bora ya uendeshaji wa reli hii. Na moja ya madhumuni ya ziara hii na hoja kubwa itakayokuwepo katika ziara hii ni huo utaratibu mpya wa uendeshaji wa reli hii utakuwaje, utakuwa na tija gani, utaanza lini. Kwa ajenda ya pili ni Tazara. Ajenda ya kwanza bandari, ajenda ya pili Tazara. Tatu ni nishati. Kama mnafahamu, Zambia inategemea bandari ya Dar es Salaam tena vile vile kuingiza mafuta, lakini kuna bomba la mafuta la Tazama, ni kampuni ambayo tunamiliki kwa pamoja. Kumekuwa na kihistoria, bomba hili limepitisha mafuta ghafi yasiyosafishwa. Kuanzia mwaka juzi matumizi ya bomba yamebadilishwa na sasa yanapita mafuta yaliyosafishwa hasa ya dizeli. Na kutokana na mabadiliko hayo, kumejitokeza sasa haja mpya ya kuimarisha ulinzi wa bomba hilo kwa sababu linapitisha mafuta ambayo yana thamani kubwa zaidi, na kwa hiyo uwezekano wa hujuma katika bomba hilo umeongezeka. Serikali zetu mbili zimekuwa zinazungumza kuhusu namna ya kulinda muundombinu huo ili usihujumiwe na watu wakaiba mafuta. Lakini zaidi ya hapo, serikali zetu mbili zimeonelea haja ya kupanua kipenyo cha bomba hilo ili kiweze kupitisha mafuta mengi zaidi. Lakini zaidi ya hapo, kuangalia uwezekano wa kujenga bomba jipya kubwa zaidi lenye matoleo katika miji yetu ambapo bomba hilo linapita, ili pia mafuta yaweze kusafirishwa sio tu kwenda Zambia bali hata katika miji ya nchi yetu. Kwa hiyo ajenda nyingine kubwa ni hiyo ya nishati, hasa mafuta na hasa bomba hili la Tazama. Lakini kwa upande wa nishati pia ya umeme, Tanzania inajenga njia ya umeme katika mradi maarufu unaitwa Tanzania Zambia Interconnector, ambapo tunafikisha miundombinu ya umeme kwenye mpaka wetu na Zambia kwa matarajio kwamba Zambia na wenyewe watajenga kuanzia pale kwenda kusini ili kuunganisha gridi ya Tanzania na gridi ya kusini mwa Afrika. Kwa hiyo moja ya sehemu ya mazungumzo ni ushirikiano katika eneo hilo kuhakikisha kwamba nchi zetu hizi zinaunganishwa katika gridi moja. Kwa hilo ni eneo la tatu la nishati kwa maana ya mafuta na umeme. Eneo la nne ni la uhamiaji, ambapo kuna mwingiliano mkubwa kati ya wananchi wa nchi zetu mbili, kwa maana kuingia na kutoka Zambia. Kuna malori hapa zaidi ya 600 yanapita kila siku kuingia upande wa Zambia, mengine yakielekea DRC. Wakati mwingine kwa utaratibu wa SADC kuna siku ambazo zinaruhusu Kuingia bila visa. Kwa hiyo tunaangalia namna ya kurahisisha watu kusafiri katika nchi zetu hizi mbili. Kwa hilo litakuwa ni jambo jingine litakalozungumzwa, lakini kubwa na la mwisho ni uwekezaji na biashara. Kuna biashara kubwa sana kati ya nchi zetu hizi mbili. Mkienda kwenye mpaka pale Tunduma, kwa baadhi ambao mmefika mtaona palivyochangamka kwa sababu ya biashara. Wazambia wanakuja kununua vitu huku, Watanzania wako Zambia wanafanya biashara, wanawekeza. Kuna Watanzania wengi kabisa ambao tunawajua hapa, hasa makampuni ya mafuta hapa yako Zambia. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa sana ya ushirikiano katika eneo la uwekezaji na biashara. Kwa hiyo ziara hii itakuwa na ajenda hiyo ya namna ya kuboresha kanuni na taratibu za kibiashara ili wafanyabiashara pande zote mbili wapate mafanikio yenye tija kupitia jumuiya zetu tatu za kiuchumi, COMESA, East African Community na SADC. Kwa hiyo hizo ndo ajenda kubwa.